Ni dalili zipi zinaonyesha sasa mimi Mungu amenikubali na nimeanza kutembea chini ya mbingu zimezofunguka? Ni kibali kila mahali. Biblia inasema utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Ni dalili za kuwa mbingu zako ziko wazi. Kufanya mambo magumu kwa nguvu ndogo, kufanya mambo magumu kwa wepesi, ni dalili ya kwamba Mungu amefungua mbingu kwenye maisha yako. Kitu ambacho watu wanahangaikia wewe unakifanya kwa wepesi sana. Ukafanya vitu kwa wepesi sana kwa jina la Yesu. Ukapata watoto kwa wepesi sana kwa jina la Yesu. Ukaingia kwenye ndoa kwa wepesi sana kwa jina la Yesu. Chochote utakachokigusa ukakifanya kwa wepesi sana katika jina la Yesu. Kuna watu miaka 50, miaka 60, ukiuliza ni nini ambacho ulipata kwenye maisha, hana cha kuonesha. Ni kwa sababu gani? Alitembea chini ya mbingu zilizofungika. Lakini mbingu zikifunguka, utakuwa na kitu cha kuonesha kwenye maisha. Kwa mwaka huu, Maikatebo Korea, kuna kitu fulani nimepata. Mbingu zikifunguka, neema ya Mungu ambayo iko kwenye maisha kwako, huduma ambayo iko ndani yako inaanza kuzilika. Chochote ambacho kiko ndani yako kinaanza kutenda kazi kwa wepesi. Ukitembea chini ya mbingu zilizofunguka, utafanya vitu kwa haraka na vikafanikiwe kwa haraka. Unaanza nyumba kwa haraka na inaisha kwa haraka. Unaanza biashara kwa haraka na inazaa matunda kwa haraka. Unafanya kilimo na kinaleta majibu. Unaingia kwenye ndoa na inaleta matokeo. Kwa sababu gani? Uko chini ya mbingu zilizofunguka. Maisha yako mbingu yake zikafunguke kwa jina la Yesu. Naiona hiyo biashara unaifanya mbingu zikifungukia kwa jina la Yesu. Naiona hiyo ndoa mbingu zikifungukia kwa jina la Yesu. Naiona hiyo kazi mbingu zikifungukia kwa jina la Yesu. Chochote unachokigusa mbingu zikafungukia kwa jina la Yesu.